Singida Fountain Gate hapa mwalimu msaidizi Diesel niko naye hapa na atatueleza pia kwa niaba ya kikosi kizima cha Singida. Kesho mnacheza na Simba hatua ya nusu fainali, na awali mshawahi kukutana nao hawa kwenye group stage. Kesho mnaingiaje mwalimu? Tueleze na namna ambavyo timu mmeiandaa mpaka kufikia hivi sasa. Karibu sana.
Asante sana. Kesho tunakutana tena na Simba baada ya tumekutana siku tatu za nyuma. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kesho. Timu yetu iko vizuri. Jana alhamdulillah tumecheza mechi, tumeingia na plani nzuri, tumeshinda mechi. Kwa hiyo naamini na leo jioni tutakwenda kufanya maandalizi ya mwisho kuandaa plani ambayo tutaingia nayo kesho kwa ajili ya mechi ya Simba. Mechi iliyopita na Simba tulifanya mistakes. Naamini tutaziweka vizuri ili tuweze kuingia kesho tukiwa na plani nzuri kabisa, tuweze kuhakikisha tunashinda mechi na tunaingia finali. Tunajua ni mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa ni tough sana, sio kidogo. Hata wenyewe Simba nadhani wanajua mechi ya kesho sio rahisi. Kwa hiyo wajiandae, tutakuja vizuri kabisa kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho.
Kuna swali? Karibu sana.
Asante Mwalimu Nizar, kwanza hongereni kwa comeback ya jana na kwenda hatua ya fainali. Mchezo dhidi ya Simba ni kuingia nusu fainali, sorry, inawezekana ikawa advantage.
Kwenda nusu. Yes. Ndio moja kwa moja finali. Yeah.
Mchezo dhidi ya Simba ni mchezo wa kisasa.
Sio mchezo wa kisasi, ni mchezo ambao sisi tunakwenda kutafuta ushindi kesho. Tukisema ni kisasi, unajua itakuwa niseme itakuwa nakosea, lakini tunakwenda kesho kuhakikisha tunashinda mechi. Hatuwezi kukubali ndani ya siku mbili tu, siku mbili siku tatu funga mechi mbili mfululizo na timu ile ile. Na sio kisasi. Tutakwenda vizuri kabisa kesho. Yani mechi itakuwa nzuri sana. Na naamini yani Simba wenyewe wanajua kabisa. Unajua ukiangalia mimi nadhani hata kwa mfano jana kabla ya mechi wangeulizwa kati ya sisi na Azam nani wanangependa wakutane nao nusu, mimi nadhani wangesema Azam, kwa sababu wanajua kabisa ni wakikutana na sisi mechi inakuwa sio ya kitoto, inakuwa mechi kweli. Yani hata kama sometimes wanatokea wametufunga, lakini wanajua kabisa yani mechi ilikuwa mechi kweli yani. Yeah.
Haya, maswali yamekuwa ni mengi sana. Karibu bwana, afu tutarudi huko.
Mimi nitaka niingie chumbani kidogo. Safu yenu ya ushambuliaji ina watu na ina watu kwa maana benchi la ufundi mnapata ugumu gani kuwapanga, lakini tutarajie mwanze na nani kati ya wale? Kuna Kagere, kuna Rupia, kuna Kazadi, na Kazadi ndio mashindano yake.
Unajua ni changamoto ukiwa na watu wote ambao wako vizuri kama vile unakaa unaumiza kichwa, lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunakifanya, unajua unajaribu kuwaita wote ukaongea nao, sio yeyote anayeanza anayekuja, yani ndio kitu ambacho tuseme sisi tunafurahia, kwa sababu yeyote anayeanza, kwa mfano Rupia kaanza, Media anakuwa yuko radhi kabisa, na ndio maana unaona performance zinakuwa yeyote anayeingia akija anacheza vizuri, kwa sababu tayari yupo nje pale ana furaha, mwenzake anafanya kazi na mimi nikiingia naenda nafanya kazi. Naamini Mwenyezi Mungu huwaga apendi watu ambao wanaweka vinyongo, sio? Naamini kama Medi au Kazadi wangekuwa wameweka vinyongo kwa vile Rupia anaanza, hata mechi zilizopita wasingekuwa wanacheza vizuri, kwa sababu na Mwenyezi Mungu na wenyewe angewaadhibu. Lakini naamini wanafungua mioyo yao, wanafurahia mwenzao kaanza, na ndio maana hata wao wakiingia wanakuwa na good performance. Ndio kitu ambacho mimi naweza kusema.
Haya, uliza swali.
Na kocha, mnakwenda kukutana na Simba ambayo haijapoteza mchezo wowote kwenye michuano ya Mapinduzi, mkiwa mmepoteza mchezo mmoja tena dhidi yao, inawapa ugumu kiasi gani kwenye hii semifinal?
Simba wanaweza wakapoteza mchezo, sio kusema hawawezi kupoteza mchezo. Hamna timu ambayo inaweza isiwe timu hawezi kupoteza mchezo. Hata wao wanaweza kupoteza mchezo, na naamini kesho watapoteza mchezo. Hawawezi kuondoka Mapinduzi hapo wakiwa wameshinda mechi zote.
Kwa hiyo naamini sisi kesho ndio tutakuwa watu wa kwanza kuwafanya wao wapoteze mchezo. Tutakuja vizuri kabisa, tumejipanga vizuri kabisa, na tutakuja kwa ajili ya kupambana kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho.
La mwisho.
Mwalimu, najiamini kweli kweli. Najiamini sana.
Najiamini timu yangu iko vizuri, au uone? Eti ndugu zangu. Huyu jamaa ananiambia najiamini sana. Haoni performance ya timu inavyofanya au? Lazima nijiamini, timu iko vizuri au sio? Ina confidence ya kutosha, watu wanapambana. Kwa mfano mechi ya jana kila mtu kaona, tumefungwa goli moja, watu wamepambana na baadaye tumecheza vizuri kabisa kwa confidence. Azam sio timu ndogo, kila mtu anajua. Azam ni timu kubwa sana, sasa hivi wana timu nzuri. Lakini na timu yetu sisi iko vizuri sana, na ndio maana nakuwa na confidence, najiamini kwa kutosha kabisa. Naamini kesho tutashinda.
Karibu kwa swali.
Sawa. Mwalimu, kirekodi hapa Simba anaonekana kushinda game nyingi dhidi yenu, lakini nyingi ni za kwenye ligi.
Kama
Mara mwisho za kwenye ligi, mara mwisho kwenye mchezo wa maamuzi kama huwa knockout ilikuwa Tanga kwenye dakika 90 za kawaida mmebalance matokeo. Maandalizi kuelekea kwenye huu mchezo mkiwa na confidence ile ya kwamba licha ya kwamba mara nyingi kashinda kwetu, ni michezo ambayo sio mchezo wa stage kama hii ambayo tuko hapa.
Knockout ya Tanga walitoka penalty, sio?
Yeah.
Ilikuwa dakika 90 ya kushinda.
Dakika 90 ilikuwa sawa.
Basi nadhani kesho tukitoka sare wao watakuwa wataondoka kwa penalty. Yaani ndio kitu ambacho nakiamini. Unajua vijana wako vizuri sana. Naamini kesho hawezi kuniangusha, inawezekana. Unajua napata confidence kwa sababu jana baada ya kupita Simba, yani kila mmoja anakuambia bana, haiwezekani tuje tufungwe, yani ndani ya siku tatu tu siku nne tufungwe mara ya pili. Unajua kitu ambacho hata mimi kinanipa confidence, sio? Kwa sababu wao wanafanya kazi na tunakaa tunaongea. Unajua ukiwa unaongea na watu wanakupa moyo, unajua lazima wewe utakuja kifua mbele, sio? Kwa hiyo naamini yani kesho tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku aweza kawa anampa mtu mmoja tu. Kesho zamu yetu inshallah.
Naam, karibu sana.
Asante. Mwalimu, nirejeshe nyuma kidogo. Pamoja na ukocha, lakini umewahi kucheza mechi zenye ugumu kiasi hiki.
Yeah.
Na pengine kwa experience yako kukaa na wachezaji kwenda kucheza kwenye mechi zenye ugumu kiasi hiki, nyakati zile wakati unacheza, unawaambia nini wachezaji kwamba mechi kama hii ambayo tumewahi kufungwa kwenye hatua iliyopita, lakini tunakwenda kukutana na mpinzani ambaye sasa hivi ni tukifungwa tunatoka, tukishinda tunasonga mbele, ambapo tunakwenda kuweka heshima?
Kuna vitu vingi sana naongea nao wazee brother, nimecheza mpira, najua hizi mechi kubwa zilivyo, na kuna vitu vingi sana nawaambia, naongea nao. Unajua vitu vingine siwezi nikaongea, najua naweza nikatoa faida kubwa sana, kwa hiyo itabaki kuwa, lakini naongea nao sana sana, nawapa vitu vingi sana, nawapa moyo, najaribu kuongea nao. Kiukweli nawasaidia sana kupita kiasi, nawasaidia sana. Hicho kitu naweza kusema, hata wenyewe ukiuliza nawasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo yeah,
Sawa, nipokee swali jingine la mwisho, mawili ya mwisho sawa. Tutaanza hapa kwanza.
wawili tutakesha.
Mwalimu, nature ya michuano hii tumeona kila hatua zinavyozidi kwenda, baadhi ya timu zinaanza kuwaita wachezaji ambao hawakuanza nao kwenye michuano hii. Pengine kwenu tumeona Azizi Andambwile labda na Bruno, labda kuna mwingine pia hakuwepo tokea mwanzo, wanaweza akaanza kuonekana kwenye michezo hii, pengine wameitwa.
Hilo bana sisi wachezaji subiri tuone kesho itakuwaje. Lakini sisi kusema eti nani ataonekana mwingine nani ataonekana, subiri kesho tuonekane watu nini, tuone itakuwaje, kwa sababu siamini hata wao wengine wanaoleta wachezaji wao kama wanatangaza fulani amekuja, sio? Kwa hiyo tusubiri kesho tuone kama itakuwa tumeongezeka, Bruno ameongezeka, Andabwile ameongezeka, kuna mwingine ataongezeka, kwa sababu si kipindi cha dirisha dogo hili, sio? Kwa hiyo huwezi jua labda kesho na sisi kuna mchezaji mpya atakuwepo pale, au sio? Kwa hiyo tusubiri kesho tuone kama ataongezeka mtu au la.
Sawa, tumalize na swali lako kaka.
Tutakesha.
Kujiamini huku inawezekana kuna passwords fulani ameipata. Sasa nataka nifahamu somo mahususi ambalo wamelipata kutoka mechi iliyopita. Yaani wamegundua nini kilisababisha wapoteze mechi iliyopita ya hatua ya makundi, ambayo sasa ndio dawa watakutumia kushinda mechi ya kesho.
Yaani kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona, nataka nitoe siri ambayo sitaweza kuitoa, sio?
Kwa sababu kama nimegundua dawa ambayo imetufanya situpoteze mechi na Simba, siwezi nikasema bana tumegundua moja mbili tatu. Hiyo itabaki siri yetu sisi, tutakwenda kujipanga, tuone kesho tutakabiliana nao vipi kwa mistakes zao ambazo tumezifanya, then tuje kesho tuone tunapambana nao vipi, ndugu yangu, sio? Ya, siwezi nikasema eti bana tu kuna moja mbili tatu tumekiona kwa Simba, kesho tutakuja hivi hapa. Yaani kesho itakuwa wao wenyewe watakuwa surprised, kesho tutakuja tutakavyokuja, inshallah watupokee. Yeah.
Kocha, mimi nakushukuru bana.
Asante.
Nikutakie mchezo mwema siku ya kesho.
Asante bwana. Asante sana.
Na karibisha.